Polisi katika kituo cha polisi cha Buruburu wanamzuilia mwanamke mmoja anayedaiwa kumdunga kisu na kumuua mumewe Edward Okello katika mtaa wa Umoja tu siku ya Jumamosi. Mshukiwa huyo Vigilance Shighi aliyefikishwa mahakamani leo anatarajiwa kuzuiliwa kwa siku 21 baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi wa kuchunguza kisa hicho.
Mwendo wa saa 1 na dakika 12, Edward Okello ambaye ni mhandisi katika uwanja wa ndege wa JKIA ananaswa kwenye kamera hii ya CCTV akitoka nje ya lango kuu ya nyumba anamoishi. Okello anaonekana akiwa katika dhiki, akiomba usaidizi huku akivuja damu. Baada ya dakika chache anaonekana kuishiwa na nguvu na kuanguka chini, huku anayedaiwa kuwa mpenziwe Vigilance Shighi akimfuata nyuma.
Nkaona na huyu bibi akikuja akimshikashika, sasa watu wakakuja wakamshika.
Jamaa huyu anayefika wa kwanza anachukua simu na kuanza kutafuta usaidizi. Watu zaidi wanafika katika eneo la tukio, na baada ya dakika 6 hivi ambulensi inayohudumu katika uwanja wa JKIA inawasili na kumchukua mwathiriwa na kumpeleka katika hospitali ya Mama Lucy alikofariki akipokea matibabu.
Sikusikia wakigombana kwa sababu naamuka naenda soko asubuhi tena narudi jioni. Sikusikia, lakini huyu jamaa namuonanga ni mpole tu, anakuja na simu anapiga, anaingia.
Video hii iliyorekodiwa na simu ikionyesha mpenziwe akielezea yaliyojiri.
Amenichapa, ameanza kunichapa, kunichapa, kunichapa. Unaona, like a woman will take anything to defend herself. Mimi nikachukua kikombe, nikamrushia, nikamuuliza nini mbaya. Katika ile kurushana, miss, acha tukwambie ukweli, I swear before God, I don't know what happened next.
Baadhi ya majirani hapa wanadai kuwa wawili hao walikuwa wamebugia vileo kabla ya ugomvi kutokea. Polisi walimkamata Shighi na kumfikisha mahakamani, ambapo upande wa mashtaka ulipewa muda zaidi kuchunguza kisa hicho. Haya yanajiri wakati ambapo familia ya mhandisi Kevin Njenga Ng'ang'a ikitafuta haki mahakamani baada ya mpendwa wao kudaiwa kuuawa kwa kudungwa kisu mara kadhaa na rafikie wa kike nyumbani kwake mtaani tena tarehe 9 mwezi Aprili. Kesi hiyo bado inaendelea kusikizwa huku mshukiwa akiwa amekana madai hayo. Matukio haya yakiashiria kuongezeka kwa visa vya dhuluma katika ndoa, wadadisi wakisema huenda imesababishwa na maagizo ya kukaa nyumbani wakati huu wa janga la korona. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.